Mashosti zangu mashabiki, kitu kingine nataka nishauri baadhi ya kina mama wale ambao wako kwenye ndoa, baadhi ya kina mama ambao wanaolewa, watoto wa kike pia kina mama watu wazima. Unakuta mwanamke siku ile ameolewa anapendeza kweli, anashaini mpaka mume anaona surprise. Kina mama, unapendeza siku ya ndoa, unapendeza siku ya kwenda kwa harusi ya mtu mwingine amekuarifu, unapendeza siku umearifiwa kwenye birthday ya mtu, unapendeza siku umekwenda kwa pate yoyote ya mtu, ila upendezi kwa ajili ya mume wako. Ndugu zangu, baadhi ya kina mama, lazima upendeze kwa ajili ya mume wako. Mapambo yote unayo kwenye mwili wako, mapambo yote utakayejipodoa ni kwa ajili ya mume wako, sio kwa ajili ya watu wanayekuzunguka. Hayawahusu, yanamuhusu mume wako. Kwa hiyo ushauri wa mama leo ni huu: wanawake wengi wakishaolewa, anajua amemaliza, asi mume wangu, kwani ni lazima nimpodolee? Ndugu zangu, hakuna mwanaume anataka kula vya kunuka, hakuna mwanaume anataka kula vichafu. Kila mtu anataka ale sahani nzuri, imeoshwa, iko clean. Kwa hiyo ndiye maana hata tukitaka kula tunaosha vyombo, ndiye tunavilia. Huwezi ukalia chombo kichafu. Kwa nini baadhi ya wanawake mkishaolewa mnajiachia? Yaani unapendeza siku ile ile ya harusi, au umekwenda harusini kwa harusi ya mwenzio, au birthday ya mwenzio, au pate yoyote umekwenda na mashoga zako, ndio unapendeza. Ukiwa ndani kwa mume wako unashinda na nguo hiyo hiyo, utashinda nayo mchana kutwa, ndio hiyo hiyo mume wako atakukuta nayo. Ndugu zangu, baadhi ya kina mama, ndoa inanogeshwa na vitendo vizuri na tabia nzuri, sababu love ni action. Love sio maneno tu nakupenda nini, no. Supposed to show your husband the action. Lazima uwe vizuri, uwe msafi, unuke vizuri, manukato kina mama. Baadhi ya kina mama mnajiachia sana. Unafikiria mwanaume akishakuwa ndo amemaliza. Hajamaliza.